Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na namna ya kuamiliana Muislam na Muislamu mwenzie. Hii nafikiri haijazimwa hii microphone. Kuna mwangu unaingia hapo, nafikiri haijazimwa hiyo. Kwa hiyo tulisoma utangulizi kuhusiana na masala ya alwala walbara, na leo insha Allah tutasoma taarifu ya alwala walbara. Lakini kabla hatujaanza, nilikuelezeni kwamba tunataka tusajili upya majina ya wanadarsa, lakini malengo pengine hatukuyaweka wazi siku ile, baadhi yenu mkapata maswali. Lengo tuwasajili hapa au mnajisajili kama wanadarsa, kuna vitabu tunataka tuvinunue kupitia mpango wetu wa darasa. Sasa wale ambao wanadarsa na wanasoma kwenye vitabu waorodheshe majina yao na kuainisha kwamba yeye anasoma au ana uwezo wa kufuatilia kwenye kitabu. Na wale ambao ni wanadarsa wasikilizaji, akiandika jina lake aainishe mimi na kuja kupata faida msikilizaji. Tumetengeneza karatasi nyingine ambayo inaainisha baada ya jina utaandika msikilizaji au mwanadarsa hasa, na maelezo mengine yatafuata. Kwa hiyo malengo ni hayo. Itapita tena hii karatasi ili watu waweze kusajili majina yao kwa utaratibu huu ambao tumeueleza. Lakini pia darsa hii kwa kuwa ni darsa huru au darsa zinazoendelea hapa, inawezekana mtu alikuwa hajawa na raghba ya kujiunga kwenye darsa, lakini kupitia kukaa na hudhuria nasikiliza akawiwa kwamba sasa wacha na mimi nijisajili kama mwanadarsa, ataandika. Kwa hiyo maelekezo ni hayo, karatasi tayari inapita. Wakati tukiendelea na nyinyi mtaandika majina yenu hapo. Naam, baada ya hapo turudi katika anwani yetu, Aqidatul wala'i wal bara. Nini maana ya alwala na nini maana ya albara? Lakini pia aqida hii ina umuhimu gani kwa tunaanza hapo. Kwa mujibu wa kitabu chetu, baada ya mukaddima tuliousoma, namba 1, taariful wala'i wal bara. Alwala'u fil lughati masdarun, masdaru wala fulanan, bimaana ahabbahu wa nasarahu wa qaruba minhu. Wa fi shar'i alqurbu min almuslimin bimawaddatihim wa munasaratihim. Walbara'atu fi lughati yutlaqu ala ma'anin minha at-taba'udu min ash-shay'i wa mufaraqatuhu. Wa fi ash-shar'i at-taba'udu min al-kufri wajtinabu mushabahati ahlihi fi aqaidihim wa a'malihim al-batila wa adamu munasaratihim ala al-muslimin. Tutasoma kwanza mpaka hapo hii taarifu. Taarifu alwala'i walbara, maana ya alwala'u walbara. Akasema alwala'u fi lugha, neno hili alwala ni neno la Kiarabu. Linapotajwa neno hili katika lugha ya Kiarabu linamaanisha Au ni neno ambalo lipo katika masdari. Asili yake ni kama mtu kusema wala fulanan, bimaana ahabbahu. Ukisema wali fulanan ay uhibbuhu, wala fulanun fulanan bimaana ahabbahu. Kwa hiyo alwala maana yake ni almahabba, kupenda. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika title alwala walbara, aqida ya alwala walbara maana yake mapenzi na kuchukia. Uislamu umeelekeza vipi jambo hili? Jambo hili ni ibada. Ni ipi ibada ya kupenda na ni ipi ibada ya kuchukia, na mipaka yake ikoje? Alwala'u fi lugha, neno wala katika lugha ni masdar. Wala fulanan bimaana ahabbahu wa nasarahu wa qaruba minhu. Katika lugha ya Kiarabu ukisema hivyo wala fulanun fulanan, maana yake ahabbahu, fulani kampenda fulani, wa nasarahu, na anamnusuru au amemnusuru, wa qaruba minhu, na amekuwa karibu yake. Kwa hiyo alwala ni kumpenda mtu na ukawa tayari kumnusuru na ukawa karibu yake. Lakini viko visababishi. Kwa nini umpende? Kwa nini uwe tayari kumnusuru? Kwa nini uwe karibu naye? Haya tutakuja kuyaona katika taarifa au katika mwendelezo wa hiki tutakachokizungumza. Inatajwa alwala walbara ni msamiati ambao na kinyume chake. Kama ambavyo ukitaja tauhidi kinyume chake ni shirki, ukitaja alwala lazima utaje albara. Hapa imeelezwa alwala katika lugha maana yake ni almahabbatu walmunasara walqurbu min ash-shakhs. Wa fi shar'i, lakini alwala katika sheria, na hii ndio tunayokusudia. Unapotajwa msamiati huu, sheria inamaanisha nini? Alqurbu minal muslimin, ni kuwa karibu na Waislamu wenzako. Unakuwa nao vipi? Bimawaddatihim, kwa kuwapenda. Wa munasaratihim, na kuwanusuru. Kwa hiyo kumbe Muislamu kuwapenda Waislamu wenzie ni sehemu ya akida yake. Muislamu kuwa karibu na Waislamu wenzie ni sehemu ya akida ya Kiislamu. Muislamu kumnusuru ndugu yake Muislamu ni sehemu ya akida ya Uislamu. Ndio alwala, walwala lilmu'minin, alwala lilmuslimin, kuwapenda waumini wenzako, Waislamu wenzako kwa kuwanusuru na kuwa karibu nao. Na hii akida imethibiti katika Qur'ani na Sunna katika maeneo mengi. Miongoni mwa maeneo hayo tutakuja kuona Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum min ba'd, waumini kwa waumini, wao kwa wao ni vipenzi, wako karibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mafundisho yake, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Huu ni muktadha wa imani. Haamini imani ya kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale anayopendelea katika nafsi yake. Katika sehemu ya mafundisho yake pia, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifundisha kwamba muumini kwa muumini mwenzie kalbuniani, ni kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'dha, linashikana kona na kona, hatimaye linakuwa jengo imara madhubuti. Katika mafundisho mengine, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kufanyiana upole wao kwa wao, Mfano wao ni mfano wa mwili mmoja. Kikishtakia kiungo kimoja maumivu, mwili wote unashiriki katika maumivu na kukesha. Hii ndiyo akida ya Kiislamu. Hivi ndivyo tulivyotakiwa kuwa, lakini alwaqi' wal ma'mul shattana ma baina al-amrayn. Uhalisia tulivyo na tulivyotakiwa kuwa ni vitu viwili tofauti vimekuwa. Yale mapenzi ambayo ni ya msingi wa kiimani, ambao ndio inaitwa alwala, hayapo. Badala yake yamekaa mapenzi ya kimaslahi. Nina maslahi gani kwake nitampenda? Sina maslahi, Uislamu unakuwa hauwezi kutuunganisha. Lilasafi shadid, kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo alwala'u, ukisikia inatajwa aqidatul wala'i wal bara, alwala'u maana yake alqurbu minal muslimin, ni kuwa karibu na Waislamu wenzako, bimawaddatihim, kwa kuwapenda mapenzi ya ndani, wa munasaratihim, na kuwanusuru. Hiyo ndiyo alwala. Nadhani imeeleweka. Walbara'u fi lughati, na neno albara maana yake katika lugha, yutlaqu ala ma'anin, likitajwa linamaanisha au linawakilisha maana nyingi. Minha, katika jumla ya maana hizo ambazo alwala, afwan, albara linawakilisha, maana yake miongoni mwa maana zake ni at-tabaudu minashay'i, ni kuwa mbali na kitu. At-tabaudu ni kujiweka mbali, ndio albara. Nabiiullah Ibrahim nafikiri walipotangaza wazi wazi kuambia washirikina wa zama zao, inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejiweka mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na tuko mbali na hivyo mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumekukataeni. Wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha, na imedhihiri kuanzia sasa baina yetu na nyinyi uadui na chuki. Hatta tu'minu billahi wahda, mpaka pale mtakapomwamini Allah mmoja asiye na mshirika. Hiyo ni inaitwa nini? Aqidatul bara. Walijiweka mbali nayo. Allah vile vile alitangaza katika surati Bara, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Tangazo la waziwazi la kwamba Allah kuanzia sasa yuko mbali na washirikina na mtume wake yuko mbali na washirikina. Albara, kujiweka mbali, kutangaza msimamo wa kuwa mbali na ushirikina na washirikina, kuwa mbali na ukafiri na makafiri, kwa misingi ya akida. Sio tu kutangaza kwa maneno, vitendo vionyeshe kwamba mtu yuko mbali na ushirikina na washirikina, yuko mbali na ukafiri na makafiri. Vitendo vionyeshe. Kadiri tunavyoendelea na hii topic tutakuja kuelewa inakuwaje, na tutazisoma adilla katika Qur'an, adilla katika Sunna, tutayaishi maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim, waliishi vipi na hii aqida. Kwa hiyo albara'atu tutlaqu au yutlaqu ala iddat ala ma'anin, linatumika neno hili kuwakilisha maana nyingi. Minha, miongoni mwa maana hizo, at-tabaudu minashay'i, ni kujiweka mbali na kitu, wa mufaraqatuhu, na kutengana nacho. Hii ndiyo albara. Kwa hiyo tumeelewa alwala maana yake ni mapenzi na kumnusuru mtu unayempenda kwa misingi ya dini. Albara maana yake ni kujiweka mbali na kutokuwa na kujiweka mbali na kitu au na mtu na kufarikiana naye kwa misingi ya dini. Kwa hiyo ukisikia inasemwa aqidatul wala'i wal bara, Nadhani unaelewa kwamba kinazungumzwa kitu gani. Kwamba msimamo wa Muislamu kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, ndio maana ya alwala'u walbara. Na kwamba hiyo ndiyo akida ya Uislamu, ipo katika Qur'ani na ipo katika Sunna. Lakini mapenzi yana alama zake na dalili zake, lakini bughdha na chuki nayo ina alama zake na dalili zake. Sio tu maneno ukasema unauchukia ushirikina lakini uko karibu na washirikina, huu utakuwa uongo. Wa fi shar'i, na neno albara'u katika sheria, at-taba'udu min al-kufri wajtinabu mushabahati ahlihi fi aqaidihim wa a'malihim al-batila wa adamu munasaratihim ala almuslimin. Hii ndiyo maana ya albara katika sheria. At-taba'udu min al-kufri, kujiweka mbali na kufru, ukajiweka mbali. Wajtinabu, na kujiepusha na nini? Mushabahatu ahlihi, kujishabihisha na watu wa kufru. Unajiweka mbali na ukafiri na unajiepusha kwa namna yoyote ile kushabihiana nao. Atashabuhu bilkufri walkafirin, unajiweka mbali. Wajtinabu mushabahati ahlihi, na kujiepusha na swala zima la kujishabihisha nao katika nini? Fi aqaidihim, katika aqida zao. Hapa nikwambieni mfano mmoja. Waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasiokuwa Waislamu, wana aqida yao na sisi tuna aqida yetu, si ndio? Qur'ani yetu inasema hivyo, lakum dinukum waliyadin. Unapokuwa ni Muislamu unaamini, unaiamini Qur'ani, unayaamini mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu fulani atahesabika ni miongoni mwao. Sasa kama akida inatuelekeza hivi, unawezaje pengine watu wako kwenye shughuli zao za kiitikadi alafu na wewe unashirikiana nao, alafu unasoma aqidatul wala wal bara, vinaendana? Haviendani. Lakini maneno haya je, yanamaanisha kwamba hatuwezi kushirikiana? Yako mambo tunashirikiana, lakini yako mambo hatushirikiani. Ndio pale nilipoanza nikasema mlango huu ni mpana, lakini ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ndio mlango ambao alfariqu baina almu'min walkafir, unatoa wazi mipaka ya Muislamu iweje katika taamul, unaamiliana wapi wapi dini na kukataza, miko yako ya dini ipi, na kufanya hivyo haizingatiwi ni ubaguzi. Naheshimu imani yangu, na iheshimu imani yako, lakini na mimi imani yangu ina miko yake. Hapa panataka imani. Walio wengi wamefeli kwenye eneo hili. Tunachokitazama illa man rahima Allah, nitaonekanaje sasa? Nitaonekana mbaguzi, nitaonekana mdini. Sasa hutaki kuonekana mdini. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili, lakini kuwaridhisha watu ni lengo halifikiwi. Lakini aliyetuumba mwenyewe ashasema hivyo, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Allah anasema hivyo katika Qur'an. Nyinyi mnawapenda lakini wao hawakupendeni.
Lakini huyo huyo aliyetuumba na akawaumba wao anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa unataka kauli gani ikuzibue masikio upate kuelewa? Walan tarda, kamwe hawatoridhia. Yani hata ukiwafanyia hiki na kile na kile na kile hautopendeza kwao mpaka moja likitimia. Hatta tattabi'a millatahum, mpaka ukifata mila yao, hapa sawa, mmelingana. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaan. Ndio Allah anavyosema, wao wanatamani mkufuru kama walivyokufuru wao ili muwe sawa. Maadamu hujakufuru wewe, hata ukijifanya poa, wewe una msimamo si wa vipi. Qur'ani mabwana iko wazi. Na kusema maneno haya sio tatizo, manake sisi ni Waislamu, tunaiamini Qur'ani, tunafata maelekezo ya Qur'ani, ndivyo inavyosema Qur'ani. Sasa chagua, utaishi baina ya ukafiri na Uislamu, hapo katikati uwe na mfumo wako sawa sawa, wewe utakuwa umechagua. Lakini ukiufuata Uislamu, haya ndio maelekezo ya Uislamu, ni hivyo tu. Allah mwenyewe anasema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili aangamie muangamiaji kwa hoja ziko wazi, na vile vile asalimike msalimikaji kwa hoja zilizokuwa wazi. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, unachagua mwenyewe. Lakini hakuna maisha ya kati na kati kwamba huku huko na huku huko. Huo ni unafiki utakuwa. La ilaha ula wala ilaha ula, huku hauko na huku hauko. Mabwana, alwala walbara ndio msingi uliobeba Uislamu wa mtu. Lazima Muislamu awe ni mutamayiz, apambanuke. Ukifika pahala unaliacha jambo matalaim, hapo sasa umefika katika level nzuri ya imani, kwamba mengine yote sawa, lakini hili hapana, mimi dini inanikataza. Lakini kama utaogopa sasa utaonekana mdini. Kwa hiyo hapa unayemridhisha nani katika hali hiyo? Unamridhisha Mwenyezi mwanadamu, hata kama Allah atakasirika. Sasa sijui kama panakuwa na usalama hapa. Idhan wa fi shar'i, na katika sheria, maana ya albara at-tabaudu ni kujiweka mbali minal kufri, unajiweka mbali na kufuru. Wajtinabu, na kujiepusha mushabahata ahlihi, kujishabihisha na watu wa kufuru. Katika nini? Fi aqaidihim, katika akida zao. Wa a'malihimul batila, na matendo yao ya batili. Sasa Muislamu inatakiwa ajikague. Je, matendo yangu mimi yananipambanua na yule ambaye hayuko kwenye akida yangu, au wewe na yeye mko sawa? Kwa sababu imani ni ile ambayo imetulia katika moyo alafu inatafsiriwa na matendo. Sasa matendo yako ni matendo ya Kiislamu au huu Uislamu una maeneo, yani tumechagua vipengele vya Uislamu tunaviishi, vingine tumeamua kuviacha kwa sababu ya kuvitia ugumu sisi wenyewe hali ya kuwa vina ugumu, kwa sababu ya kuona utaonekana ni kituko mbele za watu, kwa sababu ya kuonekana, yani hutaki uonekane kama hauko na watu. Lakini mwenye dini yake hataki hivyo, ana utaratibu kauweka. Wale walioichagua hii dini wanatakiwa waishi kwenye utaratibu huo.
Ujulikane wewe ni Muislamu au sio Muislamu, ujulikane, upambanuke. Wajtinabu mushabahati ahlihi, na kujiepusha na jambo la kujishabihisha na watu wa kufru, fi aqaidihim, katika aqida zao, albatila, afwan, wa a'malihim, na matendo yao albatila, yaliyo maovu, wa adamu munasaratihim ala almuslimin, na kutokuwa sapoti, kuwanusuru, kushirikiana nao dhidi ya Waislamu. Hii ndiyo albara. Kuna taarifu moja nyingine hapa nimeiona inayoelezea alwala. Wanasema huwa muwafaqatul abdi rabbahu, ni mtu kuafikiana na Mola wake, fima yuhibbuhu wa yardahu, katika yale ambayo Mola wake anayapenda na anayaridhia. Alwala maana yake ni uishi maisha ya kuafikiana na Allah katika yale ambayo Allah anayapenda na anayaridhia, minal aqwali, katika maneno. Kwa hiyo maneno yako yawe ni yale maneno ambayo Allah anayapenda na anayaridhia. Wal af'al, na matendo, matendo yako yawe ni yale ambayo Allah anayapenda na anayaridhia. Wal i'tiqadati, na itikadi yako iwe ni ile ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Hiyo ndiyo alwala. Kisha akasema fasimatu waliyullah. Kwa hiyo alama inayompambanua walii wa Allah huwa mahabbatuhu lima yuhibbu Allah, ni kule kupenda kwake yale anayoyapenda Allah. Kwa hiyo ukitaka kumjua wali ni nani, ni yule ambaye anayapenda yale yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, waridhahu bima yurdhi Allah, na kuridhia kwake yale yanayomridhisha Allah, wa amaluhu bidhalika kullihi wa mailihi ilayhi ala alwajhi allazimati lahu. Alafu albara na yenyewe ikaelezwa kwa maana ambayo iko karibu na hiyo, ni kuchukia kila anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala, na ukajiweka mbali na kila ambacho Allah hakipendi katika maneno, katika vitendo na itikadi. Nadhani hiyo imeeleweka. Sasa tulikuwa tunasoma taarifu maana ya alwala walbara. Hii aqidatul wala'i walbara, ma makanatuhu wa ma manzilatuhu fil Islam, ina daraja gani, ina nafasi gani katika Uislamu? Ndio kipengele cha pili kinasema makanatul wala'i walbara'i fil Islam, nafasi au daraja ya hii alwala walbara katika Uislamu wa mtu. Inna min lawazimi tauhidi an tuwaliya ahlahu wa tatabarra'a mimman aada al-islama. Qala Allah ta'ala innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Aya hii ni katika surati Al-Maida 55 mpaka 56. Makanatul wala'i wal bara, nafasi ya alwala wal bara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah katika Uislamu. Akasema inna min lawazimi tauhid, hakika katika mambo ambayo yanafungamana na tauhidi, yanalazimiana na tauhidi, hayaachani na tauhidi, Haiwezi kutimia tauhidi ya mtu mpaka mambo hayo yawepo. Antuwalia ahlahu, ni kuwapenda watu wa tauhidi. Ili wewe uwe ni mtu wa tauhidi, uwe ni mtu unayempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, uwapende wale wenye kumpwekesha Allah. Wewe kama ni muumini basi uwapende waumini wenzako. Antuwalia ahlahu watatabarraa mimman, na ujiweke mbali na kila ambaye aada alislama, anaupiga vita Uislamu, anaufanyia uadui Uislamu, jiweke mbali naye. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni adui wa Allah. Sasa unampendaje adui wa Allah alafu wewe unasema unampenda Allah? Hata katika hali ya kawaida huwezi ukasema unadai urafiki kwa mtu alafu wale maadui zake ndio vipenzi wako wa ndani. Inaingia akilini? Abadan. Ukimpenda mtu utakipenda anachokipenda, na wakati mwingine utajilazimisha kukichukia kila anachokichukia ili kudhihirisha mapenzi yako kwake. Sasa vipi unadai kumpenda Allah lakini unawapenda vile vile maadui wa Allah? Haiwezekani. Sikumbukeni aya tulizozinukuu hapo nyuma. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Inna min lawazimi tauhid, hakika katika mambo yanayolazimiana yanayofungamana na tauhidi, antuwalia ahlahu, ni wewe kuwapenda watu wa tauhidi, watatabarraa, na kujiweka mbali, mimman aada alislama, na kila mwenye kuufanyia uadui Uislamu, jiweke mbali naye. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu katika Qur'an, innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Innama, hakika si vinginevyo, waliyukum, kipenzi wenu au vipenzi vyenu, Allahu wa rasuluhu, ni Allah na mtume wake. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, hakika vipenzi vyenu vinatakiwa kuwa ni nani? Allah na mtume wake, walladhina amanu, na waumini waliomwamini Allah. Hawa ndio wanatakiwa kuwa ni vipenzi. Alladhina yuqimuna as-salah, tena waumini wakina nani? Waumini ambao yuqimuna as-salah, wanasimamisha swala. Na kusimamisha swala si tunaelewa, kuziswali swala tano kwa wakati wake, kwa sharti zake na nguzo zake, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku ndio kusimamisha swala. Maana mabana, kuna kuswali na kusimamisha swala. Ukiswali swalati dhuhuri baada ya kuwa umemaliza ratiba zako zote, umeswali lakini hukusimamisha swala. Umeswali kuondosha lawama, umeswali kuondosha deni, lakini hukuswali kama alivyotaka aliyekuamrisha kuswali. Aliyekuamrisha kuswali amesema katika Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Aliyekuamrisha kuswali anasema hivyo, hakika swala kwa waumini ni ibada iliyowekewa muda maalum, ukiitoa nje ya muda wake umebeba dhima. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaifundisha swala, akawataka wanaume ambao ndio sisi tuiswali kwa jamaa msikitini. Akasema hizo ni katika sunna za uongofu. Kwa hiyo ukiswali lakini ukuswali jamaa, umeswali, lakini pamoja na kuswali Umeenda kinyume na utaratibu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kwa zile dharura zinazotambuliwa na sheria. Kwa hiyo Allah anasema innama waliyukum, hakika si vinginevyo vipenzi vyenu, Allahu wa rasuluhu walladhina amanu, ni Allah na mtume wake na wale walioamini, lakini wenye sifa zifuatazo: alladhina yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Allah akaziainisha sifa zao hawa waumini, wanaosimamisha sala, wakatoa zaka, wanarukuu pamoja na wenye kurukuu. Kisha Allah akasisitiza akasema, wa man yatawalla Allaha wa rasulahu, na yeyote ambaye atamfanya kipenzi wake ni Allah na mtume wake, walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah kikweli, fa inna hizballahi humul ghalibun, basi hakika kundi la Allah ndilo litakalokuwa lenye kushinda. Kwa hiyo min lawazimi at-tauhid muwalatu ahli tauhid, katika mambo ambayo yanalazimiana na tauhidi, yanafungamana na tauhidi ya mtu, ni kuwapenda watu wa tauhidi, ni kuwapenda wale wanaompwekesha Allah, ni kuwapenda wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwa karibu nao na kuwanusuru na kuwapenda mapenzi ya ndani. Watatabarra mimman aada alislam, na kujiweka mbali na kila mwenye kuupiga vita Uislamu na kuufanyia uadui Uislamu. Usiwafanye vipenzi. Akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mumtahina aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, Allah ametuita kwa wito wa imani, enyi ambao mmemwamini Allah. Na tulisoma kwamba ukisoma Qur'an au ukasikiliza Qur'an, Allah ananadi, anaita ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako, kwa sababu kinachofuata aidha ni maamrisho anakuamrisha au ni makatazo anakukataza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah. Angalia kinachofuata, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ndio vipenzi vyenu. Tulquna ilayhim bil mawadda, mkawapa mapenzi ya ndani. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, hali ya kuwa wao wamekwisha ikataa ile haki iliyokujieni, alafu nyinyi mkawafanya ndio vipenzi, ndio wasiri wenu, ndio wandani wenu. Allah ametukataza katika surati Al-Mumtahina aya ya kwanza. Lakini dalili nyingine ya alwala walbara, albara, katika surati Al-Mujadila aya ya mwisho, aya 22, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la tajidu qauman, kamwe hutowakuta watu ambao yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wenye kumwamini Allah kikweli na wanaamini siku ya mwisho, hutowakuta watu hao yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wakiwafanya ni vipenzi vyao vya ndani wale waliompiga vita Allah na mtume wake. Hutowakuta waumini wana sifa hizo. Walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abnaahum, au hata kama ni watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao wa karibu. Hawafanyi hivyo. Kutabaki mipaka ipo ambayo tutakuja kuisoma, manake masala haya Ukiyazungumza lazima umbainishie mtu sasa anaishi vipi na wale ambao wako kinyume na imani yake. Maelekezo ya Uislamu yanasemaje? Tusikilize adhana. Makanatul wala'i wal bara fil Islam. Tumesoma anna min lawazimi tauhid an tuwali ahlahu wa tatabarra mimman aada al-islam. Qala Allah ta'ala innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Aya hii ni 55 mpaka 56 katika surati Al-Maida. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddah wa qad kafaru bima ja'akum minal haqq. Aya hii ni katika surati Al-Mumtahina aya ya kwanza. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema pia katika surati Al-Mujadila aya ya mwisho, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Al-aya. Tukamilishe mistari hii mitatu iliyosalia tufunge nayo darasa yetu. Kama anna lilwala'i walbara'i fi sunnati makanatan 'azimatan fahuma min awthaqi 'ura al-iman, kama fi al-hadith an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama awthaqu 'ura al-iman al-hubbu fillah wal-bughdhu fillah. Fatabayyana min hadhihi al-adillati wujubu muwalati al-mu'minin wal-bara'atu min a'daihim wa bayanu ma fi dhalika min al-khairi al-kathir. Asema kama anna lilwala'i walbara. Hapa tumeona aqidatul wala walbara katika Qur'an. Tumetaja baadhi ya dalili lakini ziko nyingi sana. Sasa hapa anataja dalili moja katika sunna lakini ziko nyingi na insha Allah tutazisoma baadhi yake biidhnillah katika darasa zitakazofuata. Kama anna lilwala'i walbara'i fi sunnati makanatan adhima. Alwala walbara, anasema aqida hii katika sunna, yani katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, imepewa nafasi tukufu. Hii aqida makanatan adhima, ina nafasi tukufu. Fahuma, aqida hizi mbili, ipi na ipi? Alwala'u walbara, kupenda na kuchukia kwa misingi ya imani. Hii ndio maelezo mafupi. Ukiulizwa alwala walbara ni nini, ni kupenda na kuchukia kwa misingi ya imani. An tuhibba lillah wa tubghidha lillah. Fahuma, aqida hizi mbili, min awthaqi ura al-iman, ni katika misingi imara zaidi, ni katika msingi uliokuwa imara wa imani, katika msingi imara unaojenga imani ya Kiislamu ni hiyo alwala walbara. Kama fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas Allah muye radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, awthaqu ura al-iman alhubbu fillahi walbughdhu fillah.
Msingi imara zaidi wa imani ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Msingi huu mabwana ni msingi adhim. Katika maisha unaweza ukamchukia mtu kwa maslahi yako tu ya kidunia, lakini akawa na maovu mengi, akawa na maasi mengi, akawa na shirkiyati, akawa na mambo ya kufuru, lakini halikuzuii kusuhubiana naye. Alafu unajiita muumini. Madamu maslahi yako yapo kwake, hata akifanya kufuru, akifanya shirki, wewe unafukuzia tu yale maslahi yako. Lakini tazama Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotaja wale watu watakaotunukiwa kivuli siku ya Kiyama. Watu wa aina ngapi? Saba. Katika jumla ya wale watu saba au watu wa aina saba, aliwataja watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah na wakachukiana kwa ajili ya Allah. Mnadhani maana yake ni nini? Kupendana kwa ajili ya Allah kukoje? Nani anyoshe mkono atupe mfano? Kupendana kwa ajili ya Allah kukoje? Na kuchukiana kwa ajili ya Allah kukoje?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.